Kwa simu toka London. Leo tuko na mgeni wetu amhojiwa Harid Mkali ambaye amekuwa anaandika makala muda mrefu kuhusiana na mada ya kilimo katika magazeti ya Kiswahili na Kiingereza nyumbani. Yeye ni mwandishi wa siku nyingi na ni mkazi wa London. Harid Mkali. Habari za leo Bwana Mkali?
Mzuri ndugu Macha.
Bwana, karibu sana kwenye kipindi chetu. Watazamaji na wasikilizaji wangependa kuelewa nini hasa GMO, maana ni jambo ambalo linaingia nchini Tanzania na bara letu la Afrika, na watu wengi hawajaelewa maana yake ni nini, ingawa huku uzunguni linapingwa sana kibiashara na kijamii.
Asante sana ndugu Macha. Kweli ni kilimo ambacho nchi karibu 60 duniani zimepiga marufuku. Sasa GMO kirefu chake ni Genetically Modified Organism, na kwa Kiswahili wanaita uhandisi jeni. Chanzo ni kwamba vinasaba vya mbegu za GMO sio kama vile vya jadi. Vinasaba vya GMO vimechanganywa DNA au kinasaba cha bakteria ambao walionekana wananawili kwenye dimbwi lenye sumu. Sasa hao wanasayansi wakapata wazo kwamba hii DNA tukiiweka kwenye mahindi tutakuwa tumetatua tatizo la mahindi kushambuliwa na wadudu. Kwa hiyo wakachukua kinasaba cha mahindi wakachanganya na kinasaba cha hii sumu. Na ukipanda wadudu wakila ile mbegu, wakila yale mahindi ambayo yametokana na GMO, kwenye tumbo yanapasuka matumbo yao na wanakufa.
Na walifanya wapi Bwana Mkali? Walifanya wapi hilo jaribio?
Hiyo ni Marekani. Ni kampuni ya Monsanto ambayo ndio ilianzisha hiyo.
Na hiyo kampuni iko nyumbani, si ndio? Iko Afrika.
Tanzania ipo. Tanzania ipo na ndio ambayo inasimamia huu utafiti ambao unafanyika Makutupora hivi sasa.
Huo utafiti ukoje kwa mtu ambaye hafahamu?
Huu utafiti wanataka hayo mahindi ya GMO ambayo yanaitwa WEMA, Water Efficient Maize for Africa, au MNO 810. Ndio hizo mbegu zenye hiyo kinasaba cha sumu na kinasaba cha hindi, ndio wanakifanyia utafiti Makutupora, ili kutokana na matokeo hayo waweze kuendeleza kama biashara, commercialization. Lakini tatizo, labda kama nikiongezea muda kama unaturuhusu, kwamba hii mbegu ya WEMA imejaribiwa Afrika ya Kusini kwa miaka 15, imeshindikana, imekuwa na madhara, na hii kampuni ya Monsanto ambayo ndio inahodhi hii mbegu ilibidi walipe kule fidia. Sasa sijui sisi tunafikiria huko Makutupora tutavumbua nini? Ni swali ambalo kila mmoja wetu ajiulize mwenyewe.
Nafikiri umezungumzia hizi habari kwenye makala zako kuhusiana na hicho kilimo, na tumesikia kwamba unga wetu tunaotumia mmoja, kwa mfano wa mahindi ule Iwisa ambao tunatumia sana kwa ugali, unatoka huko Afrika Kusini. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna tatizo hapo.
Iwisa ule ni unga wa GMO. Una madhara.
Madhara yake ni nini sasa
Una madhara. Ndio kama hivyo kwamba ukila kama mbegu ile walikuwa mdudu akila anapasuka kwenye tumbo, matumbo yake yanapasuka alafu anakufa. Sisi binadamu tukila hiyo inasababisha matumbo kwenye inasababisha matundu kwenye utumbo, wanaita gastrointestinal hole kwa lugha ya Kiingereza, holes, kwa lugha ya Waingereza.
kwa lugha ya kitaalamu?
Sasa damu inapita mule, chakula kinapita kwenye mainstream ya damu, halafu inasababisha kila aina ya magonjwa.
Sasa kama wanajua ni kitu kibaya, kwa nini wanakitangaza namna hiyo kwetu? Kwani sisi ni mbumbumbu kiasi hicho? Tuna wataalamu nyumbani.
Sasa wataalamu wenyewe ndio hawa ambao wanafagilia hicho. Sasa tujiulize kwa nini? Je, hawafahamu?
Tafiti nyingi zimefanyika, ikiwa ni pamoja tafiti iliyofanyika na Umoja wa Mataifa ambayo ilikusanya wataalamu 900, 400 katika hao walikuwa ni wanasayansi waliobobea. Wakasema hiki kilimo ni hatari, hakina faida, hatukuhitaji.
Mwaka gani?
2008. Na katika nchi 58 ambazo hiyo ripoti iliidhinisha, Tanzania, Kenya na Uganda ilikuwa ni mojawapo. Sasa sijui huu utafiti unaofanyika Mikocheni na chuo kikuu cha Sokoine, nafikiri kuna kitivo cha GMO. Sijui tunatafiti nini wakati sisi tulikubali huu utaalamu ambao ripoti ambayo ilitolewa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Walikusanya wanasayansi kutoka nchi 110 na walikuwa na hela kutoka World Bank, taasisi za Umoja wa Mataifa kama UNICEF, UNEP, FAO, alafu makampuni yenyewe ya GMO nayo yalichangia kwenye huo utafiti. Lakini ripoti ilipokuja kutolewa, wale wawakilishi wa hayo makampuni wakakataa ile ripoti kwa sababu haikufagilia maslahi yao.
We Mkali hukurupuka tu ukaanza kuandika haya mambo. We ni mwandishi wa siku nyingi. Je, unaweza kueleza watazamaji vitu gani umeandika na unaandikia magazeti gani, na labda tungetuonyesha, ungetueleza baadhi ya makala ambazo umeandika, ulianza wapi?
Nimeandika kwenye magazeti, nilianza na Daily News. Nimeandika kule sana. Mwanzoni walikuwa wanakubali kuchapisha kile ninachoandika. Na mara nyingi mimi nilikuwa naandika nikijibu makala ambazo zimeandikwa kwenye Daily News zinazofagilia hiki kilimo kwa sababu ninajua madhara yake. Lakini huku mwishoni mwishoni nimeona kidogo makanusho yangu hayachangamkiwa.
No.
Alafu naandika kwenye The Citizen, naandika kwenye gazeti moja linaitwa The East African Magazine, kwenye Jamhuri.
Gazeti la Jamhuri pia umeandikia. Hebu unaandika gazeti la Jamhuri, si ndio?
Jamhuri, yeah. Hili
Aha. Makala zako huwa zinatoka siku gani? Kila
hapa. Hili ni gazeti la kila wiki, lakini sio kila wiki ninaandika, hapana.
mara kwa mara. Na gazeti jingine
Alafu kuna gazeti lingine lile The Western,
nafikiri umeandikia pia Kiingereza, kuna GMO, mambo ya GMO, Daily News,
hili niliandika kwenye The Eastern African Magazine
kuhusiana na GMO ndio kwa Kiingereza ndio.
kuhusiana na GMO.
Alafu pia umeandika Kiswahili, si ndio? Katika makala ya Kiswahili kwa Watanzania ambao hawazungumzi sana Kiingereza. Lakini nchi yetu ya lugha mbili. Kilimo cha GMO kitawaathiri Watanzania. Iliandikwa mwaka jana mwezi wa Agosti. Na wasomaji walisemaje kuhusu mada?
Au nilipata watu wengi wananiletea ujumbe kupitia barua pepe naitwa.
Barua pepe ndio.
Wengi walikuwa wameandika, wengi walikuwa, kitu chenyewe ni kwamba wengi hawajui, hawafahamu kabisa kabisa, na hata hao wakulima wengi hawafahamu madhara yake hiki kilimo.
Ndio watu wengi hawafahamu. Wewe pia ni mwandishi wa miaka mingi, sio kwamba umeandika tu katika magazeti, umeandika kitabu karibuni kuhusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, si ndio? Hivi kitabu kinaitwaje sasa?
Hiki kitabu kinaitwa The East African Federation Blessing or Blight, Shirikisho la Afrika Mashariki, Baraka au Balaa.
Kimechapishwa
Kimechapishwa hapa
Uingereza, ndio. Na jina lako hapa tuonyeshe jina lako juu kwamba sio ni wewe Harid Mkali.
lakini
Na kinapatikana wapi kama mtu anataka kukinunua?
na buku maduka yote bookshops zipo pale Dar es Salaam. Kuna ile Tanzania Publishing House pale Samora na Mkwe TPH, pale zinapatikana.
TPH, yeah. Ndio. Na Amazon pia kwa watu ambao hawaishi Tanzania, si? Ndio. Kwa hiyo labda sehemu ya pili tutaendelea zaidi na kipindi kufafanua zaidi juu ya GMO, na utatueleza ulianza, ulisoma wapi mpaka ukafikia hapo ulipo na kwa nini unafanya mambo haya.
Sawa sawa, haya, asante.
Asante sana. Kwa simu toka London. Kiswahili oye.
Kiswahili hoye.
Oye. Asante. Asante Mkali.